Ndio, habari za wakati huu kila mmoja ambaye unafuatilia programu yetu ya leo. Kwa wale ambao hamfahamu, sisi tunajiita OQP Community Network, na kama utataka kuweza kufahamu vizuri unaweza ukatafuta kwa hilo jina kwenye peji za Facebook ama YouTube ama LinkedIn na utapata maelezo vizuri. Na tuna organize program ambayo inatambulika kwa jina la OQP-CN Books Reading Program, ambapo tunasoma vitabu kwa pamoja. Kwa pamoja, lengo ikiwa ni kujengeana tabia na discipline ya kusoma vitabu kwa mafanikio. Na siku ya leo tunajadiliana ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha usomaji wa kitabu cha The Richest Man in Babylon. Hiki unachokiona hapa tumekisoma mwanzo mpaka mwisho, na tukawa tumekubaliana kwamba leo tuweze kukutana na kudiscuss kifupi kitabu kina vitu gani vya kuweza kutufundisha sisi. Na wako wengine members ambao sina uhakika sana kama wanaweza wakajoin, lakini kama wakijoin basi itakuwa ni heri. Ila niko na Mr. Goodman Nassah na tutakuwa tukijadiliana taratibu kwa mode ya conversation, na ninaamini kwamba utajifunza kitu fulani na kitaongeza thamani fulani kwenye maisha yako. Ndio Mr. Goodman, naomba tuende moja kwa moja sasa kwenye discussion kama unanisikia vizuri. Cha kwanza natamani kusikia kutoka kwako wewe, unakizungumziaje hichi kitabu mpaka sasa hivi? Maanake umeshakisoma mwanzo mpaka mwisho, unakizungumziaje ukiambiwa zungumzia kwa dakika 2?
Halo, hapo unanisikia?
Ndio Mr. Goodman. Yes, nakusikia. Sijui kama umesikia nimekuuliza swali, sijui kama umenisikia.
Okay. Umeniuliza ndio nikizungumzie kwa kama dakika 2 hivi.
Yes, nimeuliza kwamba wewe unakipokeaje kitabu? Yes, exactly.
Okay, kwanza baada ya kukisoma kitabu hiki bwana, nikaa nashangazwa au nafurahishwa kuona kwa miaka zaidi ya 5,000 iliyopita kuna principle ambazo zinafaa saizi, zilifaa kipindi kile na bado zinafaa saizi, na baadhi nimeweza kuzitumia na kiukweli ni nzuri na ni kitabu ambacho ilitakiwa kiwe, yaani nakitumia kama second Bible kwa kifupi, naweza nikasema. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kina watu wa aina tofauti, na ni kama vile unaweza kupata unamsimulia mtu kama unamsimulia movie, ila humo humo, kwa mfano ukiona story kama ya mtu kama Godlender, yule Maxwell anapoanza kutoa ile experience yake kwamba alikuja huyu ana hiki. Kwa mfano kama yule mama aliyekuwa yeye anahisi mtoto wake anamwona wake kama ni the next millionaire, lakini siku zake hazisound. Kwa mfano pia ukiangalia mtu kama Dabasir aliyekuwa nani yule Kamo Trader, sio Kamo Trader, ukiangalia historia yake jinsi alivyopita na ile uthubutu wa kwamba lazima nirudi nyumbani ni wafesi watu wote wanaonidai, kwa sababu wanaonidai ni marafiki zangu, sio maadui zangu.
Yes.
Madeni ndio maadui wangu. Pia ukiangalia kama story ya mtu kama Sharunada Aran ile The Luckiest Man in Babylon, anapoelezea kwamba jinsi gani alikuwa ni mwaminifu, anafanya kazi kwa kujitoa nini, mpaka ile master wake akawa anamwamini kwamba tuingie kwenye enterprises, mpaka akaja kukutana na rafiki yake huyo Sharunada.
Yes. Yes.
Baadaye Sharunada akaja kumnunua kama free man, alafu kile cheti chake akakivunja kwamba japokuwa wewe ni mtumwa na mimi nimekulipia bondi yako, lakini you don't have to be a slave anymore. Kwa unaona jinsi gani working hard inapo pay off. Na the last ni story ya the richest man in Babylon mwenyewe Mr. Arkad, jinsi alivyoanza from the humble beginning mpaka anakuja kuwa the richest man in Babylon. Thank you. Kwa Ni kitabu kizuri sana.
Ndio. Ndio, na mimi nakubaliana na wewe kabisa, na kwa upande wangu naweza nikakizungumzia kitabu katika mfumo huu. Cha kwanza, nimekuja kujifunza kwamba hichi kitabu ingawaje ni kidogo sana, lakini ni kitabu ambacho kinaweza kikatumika kuweza kumkomboa mtu kiuchumi. Mimi hii ninaita ni Financial Freedom Book. Financial Freedom Book.
Halo?
Yes, unanisikia? Ehe, kwa hiyo ninasema hii inaita Financial Freedom Book na ninachoweza kusema kitabu hichi kinaelekeza kinamwelekeza mtu mambo makubwa matatu kwa upande wangu ambao unayaona.
Nakusikia.
Cha kwanza kinakuambia kwamba kuna baadhi ya mambo, yaani kuna taarifa fulani ni unatakiwa kuwa unajifunza. Kwa hiyo kuna ku acquire some information, lakini pia kinaelekeza juu ya attitude ambayo mtu unatakiwa kuwa nayo katika eneo fulani, lakini cha tatu kinaelekeza kwenye upande wa hard work. Ndivyo vitu vitatu ambavyo nimejifunza. Kwa cha kwanza kuna hicho kwamba kuna information ambayo unatakiwa ujifunze kutoka kwa watu. Cha pili kuna attitude ambayo unatakiwa kuwa nayo kwa watu pamoja na vitu, na cha tatu unapaswa kuwa hardworking. Ndivyo vitu vitatu ambavyo nimejifunza kwenye hichi kitabu, na tutazidi kujadiliana kadri muda unazidi kwenda. Tukienda kwenye jambo la pili, sasa wewe kama wewe Mr. Goodman, umejifunza nini? Sasa sijui wewe uniambie unatamani tuende kwa utaratibu gani? Kama utatamani tuende chapter kwa chapter, ni kusomea labda title alafu uniambie umejifunza nini kwenye kila chapter, ama unataka kuelezea kwa ujumla, unaweza ukaniambia, lakini ehe, basi vizuri kabisa.
Twende chapter kwa chapter.
Kwa hiyo lengo ni kuangalia wewe kama wewe umejifunza nini. Kwa hiyo kwa mfano chapter yetu ya kwanza inaelezea the man who desired gold, na hapa nadhani ndo tunakuja kukutana kwenye ile story yetu ya Bancel. Kuna Bancel alikuwa na yule mwenzie mpiga kinanda alikuwa anaitwa nani? Ngoja nitafuta jina lake. Kuna Mr. Kobe.
Okay.
Yes, kwa hiyo kulikuwa kuna Bancel, kuna Mr. Kobe kwamba wamekaa, tukianza na Bancel amekaa sehemu anatafakari kwamba amekuwa anafanya kazi kwa juhudi sana lakini haoni matunda. Sasa amechoka, anaangalia vile tofauti kati ya matajiri na masikini, na anajiona yeye anakosea wapi, na watu wanapita wengine wana dhahabu za kutosha, ila yeye hana. Kwa hiyo anakutana na mwenzie Kobe, alafu anajadiliana cha kufanya. Wewe umejifunza nini kwenye hii chapter?
Okay, cha kwanza ukiangalia huyo Bancel na mwenzie, kila mtu alikuwa talented sana, sio?
Yes. Yes.
Lakini unaona kwamba licha ya kuwa talented lakini bado haikutosha kuwa watu matajiri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba licha ya kuwa talented lakini pia itakuwa pengine labda kwa dunia sasa hizi wanasema ishi vizuri na watu, sio?
Yes.
Na uwezo na uwe unapata ushauri kutoka kwa watu wataalamu. Kwa hiyo kuwa na kipaji peke yake haitoshi, na hiki kitu kinajidhihirisha kwenye vitu vingi sana.
Yes.
Hata ukiangalia kwenye maisha tu ya kawaida, labda watu wacheza mpira au waimbaji, unakuta kuna huyu mwingine ni anajua kuimba hatari,
Yes.
lakini nyimbo zake haziendi. Au kuna huyu mwingine ni talented kinoma, ni mcheza mpira mzuri, lakini hafiki kokote.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza, na pia inatakiwa waulize waliofanikiwa. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio kwa kuanzia, ndio hivyo kwenye hiyo chapter ya kwanza, ni vitu viwili vikubwa sana ambavyo nimejifunza kwenye hiyo chapter ya kwanza.
Exactly. Na mimi pia naungana na wewe, na kwa upande wangu navyoweza kuelezea pia nimejifunza ni vitu viwili ama vitatu. Cha kwanza ambacho naweza nikasema nimejifunza kwa Bancel pamoja na Kobe ni kwamba imefika point hawajaridhishwa na mazingira ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo ni kweli wana vipaji, ni kweli wanafanya kazi kwa juhudi, lakini nafika point wanasema hapana, kwa utendaji wetu wa kazi hatupaswi kuishi maisha haya, tunapaswa kuishi maisha mengine. Kwa hiyo hichi naweza nikasema ni cha kwanza ambacho nimejifunza kwamba ifike pointi tusiridhike na kiwango cha mafanikio ambacho tumekipata. Cha pili ndicho hicho ambacho umeshatoka kukiongea kwamba kwenye maisha inaonekana kuna formula fulani maalum za kuzifuata.
Yaani amini kwenye mafanikio hayaji randomly kwamba kila mmoja anapata kwa namna ile, inaonekana kuna njia fulani ambayo lazima uifuate. Kwa hiyo cha pili ilikuwa ni hawa kuwa na kiu sasa ya kujifunza kwa watu ambao wameshafanikiwa, kwa mpaka wanamtafuta mtu ambaye amefanikiwa, wanamuuliza bwana, inakuwaje wewe, kwa nini unapata dhahabu nyingi na wakati sisi tunafanya juhudi na hakuna mafanikio? Kwa hiyo ni cha pili ambacho nimejifunza na ni cha msingi tukaenda nacho kwamba tuanze kujifunza kuuliza watu. Tuko na watu kama kina Mo Dewji. Ifike point tuanze kuwasumbua, bwana Mo Dewji, inakuwaje bwana wewe una kiwanda, unasema wewe umezaliwa ukiwa maskini kama sisi, umefikaje hapa? Tuambie, mbona sisi tunafaulu shuleni, tunafanya vizuri kwenye mpira, lakini mbona hatufanyi mafanikio kama ya kwako? Lakini cha tatu ni utayari wa wao kuweza kubadilika. Ilikuja kuonyesha kabisa mpaka hapo mwisho wa story walikuja mpaka wanaamua kuanza kumtafuta nani, bwana Bansal. Mwisho wa siku wanakuja wanakubaliana kwamba bwana, from this very day tuanze kubadilika. Kwa hiyo wanakuja wanaanza kubadilika, kwa pia utayari wa kubadilika ili kuanza kujiweka tayari kwenye mazingira mapya. Ndicho kikubwa sana ambacho pia nimejifunza kwenye hii chapter ya kwanza. Tukienda kwenye chapter ya pili, hii sasa ni chapter ambayo ina title ya Richest Man in Babylon. Na Richest Man in Babylon hii kama unakumbuka sasa inaanza kuelezea story ya Arkad mwenyewe, kwamba Arkad toka yuko pale anaanza kuchonga vile vibao vyake. Alikuwa amefuatwa na nani yule mzee, na kisha akaanza kusimuliwa kwamba unapitia hatua gani mpaka inafika point unakuja kuwa tajiri. Na hapa ndipo akaja akapewa ile point ya part of all I earn is mine to keep. Sasa niambie kwa upande wako Mr. Goodman, wewe una kitu gani ambacho unakikumbuka umejifunza kwenye hii chapter ya pili ya Richest Man in Babylon?
Okay. Sasa halo.
Yes, karibu.
Kwanza nipo na nanili yangu hapa, nipo na ile my summary.
Yes. Perfect.
Ya sasa kuna hebu one minute kidogo nikae sehemu ambayo I am comfortable talking.
Bila shaka, take your time, take your time. I can wait.
Okay, here we go. Kwanza ukiona story ya Mr. Arkad, kwanza ni inspiration moja kubwa mno
Indeed, yes.
kwamba anaulizwa bwana, wewe inakuwaje unakuwa tajiri, ulianzeje? Anasema mimi hamna maajabu yoyote, nimetumia fursa ambazo hata nyie kwenu zilikuwa zipo wazi. Kwa ni kwamba ni hamna maajabu yoyote. Alafu kitu kingine inaonyesha kwamba kwenye economic freedom
Yes.
hamna kitu kikubwa unachohitaji kama investment kwenye kujifunza, na investment kwenye kujifunza inachukua muda sana, muda ambao kila mtu anao, kwa sababu siku ina masaa 24 kwa watu wote duniani, sio?
Kabisa.
Alafu kitu kingine ni kuhusu sisi vijana ambao mara nyingi waga tunaona wazee kama mambo yao yamepitwa na wakati, hayana mpango. Yaani ushauri wa mzee unaona mambo ya kizamani hayo, lakini kumbe mambo ya kizamani hayo bado yako applicable, kama mambo yaliyokuwa yana thamani miaka 5,000 iliyopita mpaka leo bado yanafaa. Kwa unaona kabisa kwamba ni vizuri kujifunza kwa watu ambao wametuzidi umri na maarifa pia.
Yes.
Nyingine ni hiyo pointi ambayo ni ya msingi mno, kubwa kuliko zote, ni part of what we earn should be ours to keep. Sasa unapokuwa una hela nyingi, ndio maana unakuta mtu mwingine anapandishwa cheo lakini bado anaendelea kuwa maskini, kwa sababu kila anapopanda cheo anapandisha na matumizi.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa ana hela nyingi lakini zote ni za watu.
Ukiangalia utakuta mtu ana mshahara mkubwa au anaingiza hela nyingi, lakini analipa kodi ya nyumba, anatumia gari. Kila unapoenda kuweka mafuta, ile hela inakuwa sio yako tena, inakuwa ni ya mwenye sheli, sio? Kila unapoenda kula chakula hotelini, ile hela sio yako tena, inakuwa ni ya mwenye hoteli. Sasa hela yako iko wapi? Kwa hiyo unakuwa una hela nyingi, lakini kumbe zote ni za watu, wewe yako haipo. Kwa hiyo inatakiwa uwe na hela ambayo ni wewe, hii ni yako. Unaona?
Yes.
Kingine ni jinsi ya kubana matumizi ili uweze, kwa sababu kama una matumizi makubwa kuliko unachoingiza, always utafeli tu. Maana hii ni hesabu, huwezi ukawa unaingiza 100 alafu unataka kutumia 200, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujibane, matumizi yako yaendane na hali na kile kipato chako. Alafu kingine, utajiri ni kama tu kupanda mazao, yaani wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, sio?
Yes.
Kwa mambo yanaanza kidogo kidogo. Shida ni kwamba mtu anasubiri mpaka apate milioni 100 ndo afanye biashara. Sasa hiyo milioni 100 utaitoa? Changamoto inakuja hapo kwamba kile kile kidogo ulichonacho, yaani ni kama mtu ukiwa una laki huwezi kumpa mtu 10,000.
Yeah.
Ukiwa na milioni 100 huwezi kutoa milioni 10. Ndani ndio iko hivyo.
Hauwezi. Haiwezekani.
Hiyo kauli nimeambiwa sana na kakaangu tangu nikiwa mdogo. Alafu kitu kingine, ili upate hela ya kuanzia unaanza na kufanya saving, sio?
Yes.
Sasa mtu anaweza akaona kama kufanya saving ni impossible, lakini ukishaanza ni kitu rahisi tu, unakuwa addicted kama ambavyo mtu unaweza ukawa addicted na vitu vingine. Kwa bahati mbaya sijawahi kuwa addicted na kitu chochote labda kama sigara au pombe, kwa siwezi kusemea, lakini kama ambavyo watu wanakuwaga addicted labda na kucheza PS game hizi, ukishaanza unakuwa addicted na kwenye kusave ni hivyo hivyo.
Yes.
Mimi nilishaanza kusoma magazeti mwaka 2021 mwezi wa 12. Nilisoma mwezi mmoja tu. Tangu hapo nimekuwa addicted, kila siku lazima nisome gazeti. Na uzuri siku hizi mambo ya kidigitali, kuna hata gazeti la kesho naweza nikalisoma leo saa 5 usiku, sababu inakuwa ipo tayari kwenye system.
Yes.
Kwa hiyo ukiniuliza kabla ya hapo nilikuwa nasoma gazeti mara ngapi kwa siku, mpaka anionane na mshua ndio sababu wazee ndio wanunua magazeti. Ila saa hizi nimeshakuwa addicted. Kwa hiyo kama ambavyo umekuwa addicted na kitu kama hiki, hata kwenye kusave unaweza kuwa addicted pia. Alafu kitu kingine ambacho nimekikuta hata kwenye vitabu vingi vingi kama cha Peter Lynch,
Yes.
anasema ukinunua share, ukipata hiyo dividend usile, itumie kununua share zingine.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ni kama vile faida, usile faida, endelea kukuza mtaji. Yeah. Alafu kitu kingine ni kuwa na nini na discipline.
Sawa sawa.
Kuna mfano mmoja anautoa Alcad, nadhani ni Alcad, kama sio Alcad basi ni Goldlender. Anasema ukijipa kazi, kwa mfano bwana, kila jioni ninaporudi nyumbani nachukua jiwe moja narusha mtoni.
Yes. Habit building.
Sasa ikitokea siku umesahau, umeshavuka mto, unafanyaje? Kuna option mbili. Aidha urudi kesho urushe mawe mawili ufidie na jana.
Yes.
Kwa mwisho wa mwezi utakuwa umeusha mawe 30. Lakini habit nzuri zaidi ni kama umesahau, rudi siku hiyo hiyo, rudi
Yes.
uchukue urushe ndio uendelee.
Exactly. Nakubaliana na wewe kabisa.
Kwa nadhani naweza nikasema ni hayo tu, na cha mwisho ambacho siku hizi ndo kinajitokeza sana ni usikimbilie kuinvest sehemu ambayo inakupromise unrealistic return. Tunasikia watu kila siku wanalalamika, oh, waliambiwa toa 10,000 upate hizi upatu hizi. Juzi ilitokea Kalinda, sio?
Miaka ya nyuma mimi nikiwa form 2 sijui form 1 ilitokea kwa inaitwa DESI. Kwa miaka zaidi ya 12 inapita, watu wanatapeliwa kwa njia ile ile. Kwa unaona kama imeshakuwa kama ni ugonjwa wa taifa sasa.
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yeah. Nadhani yangu ni hayo.
Ndio. Basi shukrani sana, na nitumie pia nafasi hii kumkaribisha Bwana James Mmari. James, tumeshaanza programu yetu na tumesha ulizana swali la kwanza. Nadhani nikikupa nafasi wewe ya kuongea next time pia utajibu lile swali la kwanza. Swali la kwanza lilikuwa ni kwamba wewe umekipokeaje kitabu, unakielezeaje kitabu kwa kifupi sana. Alafu na sasa hivi tulikuwa tumeenda kwenye swali letu la pili, niliweka pale kwenye app yetu ya Telegram kwamba wewe binafsi umejifunza nini, na tukawa tumekubaliana na Mr. Goodman kwamba twende kwa mfumo wa chapter. Kwa hiyo tunaenda kwenye chapter 1, tunaangalia wewe umejifunza nini na mimi nimejifunza nini. Na madam tuko wachache watatu, nadhani tuna uwezo wa kuendelea na utaratibu huu mpaka pale ambapo tutakuwa tumekamilisha, ila haufungwi. Ikitokea una ratiba ambayo imekubana, una uwezo wa kuchomoka at any time t. Kwa karibu sana James, mimi pia nitaongea kwa kifupi nimejifunza nini, alafu tutakupatia nafasi pia na wewe uweze kutuambia kwa kifupi. Basi kwa upande wangu katika chapter namba 2 naweza nikasema nimejifunza vitu vikubwa vitatu pia. Cha kwanza ni concept of wealth. Na nasema concept of wealth kwa sababu nikifungua kwenye peji ya pili ya hiyo chapter, kuna sehemu anakuja anaelezea kwanza umuhimu wa utajiri. Anasema kwanza wealth is power. Unapokuwa tajiri unakuwa una nguvu, and this is very true. Na akasema with wealth many things are possible. One may ornament a home with the richest of furnishing. Yani ukiwa na pesa bwana ni raha, kwa sababu unatibiwa. Watu ndio wanasema huwa na pesa haikupi furaha, lakini ukweli ni kwamba pesa inakuwezesha kupata mahitaji yako mengi sana. Hata wale ambao tunasoma vitabu vya dini tunajua kuna sentensi iko mle inasema money answereth everything. Pesa inatoa majibu yote ya duniani hapa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana ikatafutwa. Tuachane na vile visingizio kwamba bwana, unajua pesa ikija lazima mtaanza kugombana, mtafanya nini, mtafanya nini. Cha msingi ni attitude. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho nimekiona kwenye hii chapter. Cha pili amekuja kuelekeza bwana Arkad how to start building wealth. Na pointi kubwa aliyoambiwa kwamba unaanza kubuild wealth kwa kuanza kutenga 10% ya kila pesa ambayo una earn. Kwamba in everything you earn 10% is yours to keep. Kwa hivi ndivyo utajiri unavyoanza. Sasa watu wengi wanadhani kwamba utajiri unaanza kwanza kwa kuchukua labda mkopo, ndo kama ile discussion ambayo nilikuwa tumeshaanza kuifanya juzi kwenye platform ya WhatsApp kwamba ikifika point mtu umeshindwa kutenga 10% alafu unategemea mkopo wa nje ndio uje kukuchomoa, aise huchomoki. Kwa sababu pia mbali na kuanza kubuild wealth yenyewe, ila kutenga 10% kuna kufundisha discipline ya pesa. Kuna kupa discipline ya pesa. Ukishindwa ku maintain discipline ya kuweka 10% pembeni, hutaweza kuweka discipline ya kutumia milioni 100 ambazo unachukua kutoka labda CRDB ama NMB. Kwa hiyo hicho ni cha pili ambacho nimejifunza, kwamba 10% of all you earn is yours to keep. Lakini cha tatu, nimejifunza kuhusu protection of wealth, kwamba umeshajitesa, umesave, mwisho wa siku you have to be careful. Na hapa naungana na wewe Mr. Goodman kwamba usikimbilie kwenye investment ambazo zinakuahidi unrealistic returns. Watu wengi sana wanaitafuta hiyo pesa yako. Kwa hiyo watakuahidi mambo ya ajabu ajabu sana. Ukiwa careless unapoteza kila kitu, kama kilichomtokea Arkad, alimepoteza investment yake mwaka mzima yote kwa yule Brickmaster. Kwa hivi ndivyo vikubwa vitatu ambavyo nimejifunza kwenye hii chapter yetu ya pili. James Mmari, karibu, naomba na utuambie kwa kifupi. Na wakati huu nani Mr. Goodman, kama unaweza kutusaidia pia kumute microphone kwa muda ambao huongei, nadhani itasaidia. Kuna noise kidogo zinatoka.
Okay.
Yes. Karibu Mr. James, utuambie wewe umejifunza nini kwenye kwanza kitabu umekipokeaje, na cha pili unajifunza nini hasa kwenye hii chapter ya kwanza ya Richest Man in Babylon. Karibu.
Asanteni sana, asanteni sana na hongereni kwa kuweza kuanzisha mjadala huu na kufika kulipofika. Kipekee nashukuru na Nashukuru pia kwa bahati ya kuweza kuja kusoma kitabu hichi. Kwa kweli nimekipokea vizuri sana na positive, na kwa kweli kimenikumbusha na kunifungua vitu vingi tu ambavyo yamkini tunavichukulia kawaida, lakini kwa upande wa finance ni vitu vya muhimu na vya msingi sana, na nimekipokea positive. Na pia kitu ambacho nimekuwa kimenifurahisha na kunishangaza ni kwamba japokuwa ni vitu vya zamani sana, lakini bado vinafanya kazi hata sasa. Ni principle zile zile, ni kanuni zile zile ambazo hata mtu wa sasa anaweza kuzitumia na akazidi kufanikiwa. Kwa hiyo nimepokea vizuri na nimejifunza kwa haraka haraka hivyo vitu. Na kwa chapter ya kwanza nimejifunza kwamba ni muhimu kuwa na fedha. Yaani kuwa na fedha, kudesire kuwa na fedha ni jambo la msingi, kwa sababu umasikini ni mbaya. Na ili tuweze kutoka hapa tulipo, fedha zinahitajika, hatuna jinsi. Yaani zinahitajika katika kila engo, katika kila sehemu ambayo tunahitaji. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kuwa na fedha na tunapaswa kuikimbilia hiyo ndoto. Yaani tusikubali mawazo ya kwamba turidhike tu labda na kidogo tulichonacho au tukubaliane tu na matokeo kwamba basi imeshindikana. Lazima tuweke mikakati dhahiri ya kuitafuta fedha na kujua kwamba fedha inahitajika katika yote tunayoyafanya. Kwa hiyo kwa kutangulia niseme hayo. And then swali jingine ni
Umezungumzia kwenye chapter ya kwanza, yes, ambayo inaonyesha ndio kutamani kubadilika, lakini pia tulikuwa tumeshamalizia chapter ya pili ambayo ilikuwa ni kuhusu Richest Man in Babylon, na hapa ni wakati ambapo Arkad alikuwa sasa introduced kwenye ule utaratibu wa kutenga 10% pembeni baada ya Algamish kwenda kuwasiliana naye mambo ya kuchonga ile tablet. Kwa hiyo hapa pia wewe unajifunza nini kwenye ule utaratibu wa kuweka 10% pembeni ya kila income ambayo unaipata?
Hicho kitu nilikipokea vizuri na yani unajua mpaka kwa sababu hii ilikuwa inafanana kidogo na ile chapter itakuja ya Five Laws of Gold. Kwa hiyo niliziprint kabisa na kuziweka ili kushare na wa familia yangu pia vijana kuwakumbusha, kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukiongea nao, tukifundishana, tukisisitizana, kwa maana kwamba kusave bwana ni jambo muhimu na la msingi sana kwenye maisha yetu, na kadiri tunavyopata kile tunachokipata kwa kweli tu save. Mimi nimeipokea hiyo na nakubaliana na hiyo principle, na wakati mwingine hata ikiweza kwenda beyond. Nakumbuka tuliongea last time kwenye kitabu kingine nadhani au discussion nyingine kwamba kuweza kutenga hata kwamba kuna hii ya kusave, hii ya sadaka, hii ya kusaidia jamii, hii ya kusaidia. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa na utaratibu huo kwamba unakuwa na mafungu yako ya kuzigawagawa fedha zako katika kadiri unavyojua kwamba nahitajika eneo hili, nahitajika eneo hili, nahitajika eneo hili. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hiyo principle na ni nzuri sana. Na of course amefundisha kama tulivyosema, ameenda kwenye very basic concept au basic principles, kwa maana ya kwamba wewe umeshindwa kusave vyote, basi angalau 10%. Lakini naamini wengine wanaongeza kadiri unapojifunza, unapokuwa utaanza ukishatengeneza tabia ya kutunza 10%, kwa maana yake baadaye utaweza kuongeza eneo jingine.
Yes.
Utasema sasa hii 10% kwa sababu ni ya kwangu tu ya huko mbele ya zamani, hebu nitafute tena 10% kwa ajili ya labda ya kusaidia sadaka kwenye makanisa au kuwasaidia watu wenye wanaohitaji. Baadaye utasema hebu 10% niweke kwa ajili labda ya project fulani unayoitegemea kuifanyia siku fulani. Kwa hiyo kadiri unavyojenga hiyo tabia ya kuanza 10% ni kama kitu cha mwanzo kabisa au sehemu ya kwanza kabisa, lakini kama alivyosema Mr. Goodman, kadiri utapojenga hiyo tabia ikishakuwa ndani yako ikaumbika, ukawa affected vizuri, utajikuta sasa kwako wewe ni kazi tu rahisi, alafu unaweza sasa kufanya na vingine. So I agree with that.
Yes, shukrani sana, shukrani sana kwa mchango wako, ingawaje sauti yako ilikuwa inakuja na kupotea. Sasa sijajua ni itakuwa ni changamoto ya mtandao ama ni mazingira. Nadhani unaweza ukajaribu labda kucheki pia mazingira. Tuone kwenye next time tunaweza tuka improve vipi.
Sawa, nitajitahidi, labda nilikuwa na labda hapo vipi sasa hivi, labda nilikuwa nacheza cheza na simu au
Ndio, ya, hapo unasikika vizuri, unasikika vizuri.
Unasikika vizuri.
Basi network.
Tutaona next time ukiwa unaongea alafu tuone mwendo unaendaje.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa upande wa chapter ya tatu, hapa inaitwa Seven Cures of a Lean Purse. Kama mnakumbuka, watu kadhaa walianza kulalamika kwa mfalme wa Babylon kwamba bwana, inakuwaje hakuna kabisa gold mtaani na watu wachache wameamua kujimilikisha gold. Na nadhani hii pia ni discussion ambayo pia imekuwa inaendelea hata kwenye mazingira yetu halisi kwamba watu inafika pointi wanawalalamikia matajiri kwamba gap kati ya matajiri na maskini linazidi kuongezeka na lawama zote zinakwenda kwa matajiri kwamba wanafanya uhuni, wanafanya hiki na hiki. Sikatai, yawezekana kuna wahuni pia wanafanya uhuni, lakini sio kila tajiri ni mhuni. Kuna wengine ambao walianza chini, walistruggle na ndio kwenye grupu la kina Arkad. Kwa hiyo baada ya malalamiko haya, mfalme akaamua kuandaa hiyo meeting kupitia wasaidizi wake, wakaanza kumuhoji Arkad, inakuwaje wewe una utajiri wa kiasi hicho na watu wengine wote hawana kabisa pesa, hawana hizo gold? Kwa hiyo seven hizo cures zikawa zimekuwa discussed each one by each one. Nitazisoma na nasoma tu title zake, alafu baada ya hapo tutaanza kujadiliana kuanzia kwa Mr. Goodman, alafu nitajadili mimi, alafu tutakuja Mmari kama ambavyo tumefanya sasa hivi. The first cure, ama nadhani twende discuss cure after cure very shortly. Kwa hiyo the first cure ilikuwa ni ku start thy purse to fattening. Hii sasa ilikuwa inahusu kwenye kuanza sasa kwenye kutenga ile 10%. Majadiliano yalifanyika hapa, nadhani tumeshajadiliana kwenye chapter iliyopita. Ni kama hapo alikuwa anaongezea tu uzito, ila kama kuna chochote unaweza ukaongezea kwenye kufattening the purse. Mr. Goodman, tafadhali karibu.
Halo?
Yes, karibu.
Naam, nadhani hapo hii concept ya start your purse, start to fatten your purse, hii nadhani iko very clear since day one, iko very clear tangu nadhani kwenye kitabu kizima.
Yes. Yes.
Nadhani na tumeshaizungumzia hii, nadhani hii nadhani tumeshaizungumzia za kutosha.
Yes. Yes. Basi sawa, I agree with you. Tuende moja kwa moja kwenye namba 2, ingaje pia kwenye namba 2 ulishazungumzia kidogo, lakini kama unaweza ukazungumzia tena hapa, amesema control thy expenditures. Zungumzia kidogo na mimi nitazungumzia kidogo, tutakwenda kwenye next.
Okay, sasa kwenye expenditure hapa kuna kitu kimoja jamaa anakizungumzia, anasema what is your necessary expenditure?
Yes.
Kwa sababu mara nyingi mtu ana confuse tamaa zake na necessary expenditure. Usipokuwa makini unaweza ukahisi labda yani kuna vitu vingi ambavyo watu tunavifanya tumeshavichukulia kama ni necessary, lakini vingi inakuwa tu ni bidhaa zetu tu wenyewe. Yaani mtu kwa siku lazima unywe bia tatu, sijui lazima uunge bando la 5,000, sijui uangalie maseries, ukachukue maseries kwenye uweze udownload kwa bando kubwa, usubscribe Netflix. Yaani vitu vingi ambavyo ukaenda you can live without them. Kwa inabidi ifike hatua tutofautishe ni yapi ni matumizi ya msingi na zipi ni tamaa zetu wenyewe. Ni hayo.
Yes, nakubaliana na wewe kabisa. Na pointi moja ambayo hata mimi pia nimekuwa nikizungumzia ni kwamba human mind naturally imekuwa designed kutumia kitu ambacho kinapatikana. Kwa hiyo inaungana na hii pointi kwamba mahitaji ya watu siku zote yanazidi kwa kiwango kikubwa sana pesa ambayo wako nayo. Ila tofauti inakuja ni kwamba wewe huwezi kuyaona yale mahitaji mengine kwa sababu unayaona mahitaji ambayo yanatoshea kwenye pesa ambayo uko nayo. Ila siku pesa ikiongezeka unashangaa na mahitaji yanaongezeka, kumbe unaanza kuyaona mahitaji mengine, unayaona na mengine, unayaona na mengine. Kwa hiyo unajikuta una expand. Na tunarudi kwenye ule mfano wako uliokuja kusema kwamba kuna mtu alikuwa na cheo kidogo, analipwa kidogo, siku amepandishwa cheo haoni tofauti ya uhitaji wa pesa, uhitaji wa pesa bado uko pale pale. Shida inakuwa wapi? Kumbe mahitaji yanaongezeka kadri pesa inavyozidi kuongezeka. Na kikubwa ambacho nimekiona hapa ni kwamba hii inategemea sana pia na point number 1 na cure number 1 kwamba ukifanikiwa kuanza kutoa 10% pembeni, alafu kuna zingine amezungumzia huku baadaye, lakini ukifanikiwa kutoa hii 10% ukatoa na 20% za madeni, Ukatoa sijui na asilimia nyingine 10, nini, actually ni ukatoa hii 10 na 20 za madeni, ukabakia na 70, ukajilimit matumizi yako yasizidi hii 70%. Maanake hapa umekuwa umeshaanza kuvuka stage kwenda kwenye eneo jipya kabisa la upande wa fedha. Tuende moja kwa moja kwenye third cure. Third cure ilikuwa nasema make thy gold multiply. Anza kuzidisha ile saving yako ambayo umeipata. Wewe unazungumziaje hili, Mr. Goodman?
Okay, sasa hapo cha msingi zaidi ni kwamba unafanya saving ndio, sio? Zile saving unaziweka wapi? Kwa sababu 100,000 ya mwaka huu sio 100,000 na ya mwakani, inakuwa ishapungua nguvu, sio? Kwa hiyo ile saving yako inabidi iwe katika sehemu ambayo inafanya return, yani inazalisha, sio tu una save labda 100,000 mwaka huu, mwakani una 100,000 tena. Siku hizi kuna vitu vingi, unaona kuna makampuni yanalisti hizi corporate bond kila siku, kuna sijui NMB wanayo ya kwao, KCB wanayo, kuna hawa Tanzania Commercial Bank wana fixed deposit inatoa return ya 11%. Bado kuna soko la hisa ambako kama tumeona mwaka jana kuna benki zimekuwa mpaka kwa 30%, zingine 40%. Na bado ukiondoa tu hizo ambazo una invest hela alafu una hela inazalisha, lakini pia bado kila mtu kwa mazingira alionayo anaweza akaona hela yake ainvest wapi. Mwingine anaweza akaona anunue ardhi ambayo inakuwa thamani kila mwaka, mwingine anaweza akaona awekeze kwenye kilimo. Kwa hiyo sio tu una save alafu ile hela inabaki tu, hamna, inatakiwa una save ile hela ukiweka hela kwa mfano benki, licha ya kwamba utapata return, lakini ile hela pia inasaidia uchumi, watu wataikopea.
Yes.
Kwenye hiki kitabu wanasema mtu anayefanya saving ni mtu bora kwenye familia yake na ni mtu loyal kwa nchi yake.
Yes.
Ya, ni hayo.
Yes, na basi kwa upande wangu actually nakubaliana na wewe, labda cha kuongezea kidogo ni kwamba kuna umuhimu gani wa kuingiza ile pesa ambayo unaisave kwenye mzunguko wa pesa. Cha kwanza pointi umeshaiongea kwamba inakusaidia pesa yako isipungue thamani. Pesa ukiiacha peke yake ina uwezo wa kuluzi thamani kabisa. Mwisho wa siku ukajikuta uliweka 100,000, unakuja kutoa fedha ambayo thamani yake ni sawa na labda 30,000. Ila kama unatafuta namna ya kuingiza pesa kwenye mzunguko fulani ambao una generate watoto, inakuwa ina faida kubwa zaidi kuliko kuweka pesa ikakaa peke yake. Ila cha pili ambacho nakiona cha msingi zaidi, kuingiza pesa kwenye mzunguko fulani kuna kuondolea riski ya kutumia hiyo fedha uliyoisave. Ukiacha fedha iko benki, trust me, majanga huwa yanatokea, na janga likitokea lina uwezo wa kukusababisha ukajikuta umechukua mkono wako umeingiza kwenye mfuko ambao hukupaswa kuugusa. Kwa hiyo riski kubwa sana pia unakuta ni kutumia pesa, ila kuingiza pesa katika mzunguko fulani kuna kuondolea kabisa hiyo riski ya wewe kuifikia hiyo pesa. Ndizo pointi kubwa ambazo naweza nikazungumza hapa. Tukienda kwenye fourth cure, naona James amepata shida kidogo ya mtandao nadhani, ama nadhani amesharudi.
Nipo, nimerudi.
Basi kama umesharudi, naomba utuambie, wewe pia unazungumziaje kuhusu hii make thy gold multiply?
Sorry. Ya, nakubaliana na point zenu.
Kwanza, sorry Mr. James, wewe pia ulikuwa umeescape kwenye second cure, haukuwa umeongea chochote. Kwa hiyo unaweza ukaongea kwenye second cure, control the expenditure, alafu pia ukaunganishia hapo hapo na make the gold multiply.
Yes, nakubaliana na nyinyi mliotangulia kuyaongea. Kwa kweli ni point za muhimu kama zilivyogusiwa kwenye kitabu, kama vile ambavyo tumesema tunatunza. Ukishaitunza, ili uweze kuitunza, najua pale unapotunza, lakini huku bado una matumizi. Kwa hiyo kucontrol how you spend, prioritize, give it like those necessary expenditures first priority and those others which are unnecessary just postpone or just find another way to solve them. Hilo ni moja ya kitu kubwa na moja ya changamoto ambayo watu wengi tunapitia. And then tukija kwenye swala la cure ya tatu ambayo ni kuimultiply, kama mlivyosema kwamba yes, unatunza, lakini popote unapoiweka pesa yoyote unapoitunza, pesa ni tofauti na vitu vingine. Pesa sio sawasawa na kiwanja labda au nyumba at sometimes.
Ingawa hata nyumba wakati mwingine zinaweza zikashuka thamani, lakini at least hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ukivitunza vinaongezeka thamani yake. Umeona eh? Tofauti na pesa. Pesa ukiitunza inashuka thamani kwa sababu kuna inflation rates, kwa hiyo nguvu yake inapungua. Kwa hiyo ni vizuri basi ile pesa unapoitunza and then baadaye itafutie sasa namna unavyoweza kuizalisha ikaongezeka ili iweze kupanda thamani kadiri na maisha na vitu vinavyopanda thamani. Kwa hiyo mmeongea pointi nzuri, na mimi ninasisitiza tu kwamba ni pointi muhimu na ni ya msingi sana katika kuzalisha. Kama alivyosema, investment methods like siku hizi ziko nyingi, opportunities za kuinvest ziko nyingi nyingi. Kwa hiyo tuzitumie hizo ili fedha yetu tunayoitunza isiishie tu kutunzwa na kukatwa na nani zile service charge kwenye banks au whatever, lakini tu nini tuizalishe ili iweze kutuletea fedha nyingine.
Yes, shukrani sana, shukrani sana. Moja kwa moja tuna jump kwenye fourth cure. Fourth cure inasema guard thy treasures from loss. Kidogo Mr. Goodman ulikuwa umeshaanza kuigusia, lakini pia kama ukiweza kupigia mstari tena itafaa sana. Wewe una kipi cha kuongea kwenye hii fourth cure?
Okay, cha msingi ni kwamba unavyo invest kuna mawili, si ndio? Unategemea upate faida, sio? Lakini unaweza usipate, si ndio?
Yes.
Lakini hata usipopata faida, at least ile principal yako, ile capital uliyoiweka isiliwe, maana na yenyewe ikiliwa ile, maana sasa unakuwa tena unaanza from scratch. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye ile mambo ya ambayo yanatokea siku hizi ya watu kutapeliwa kila leo. Mtu ana invest sehemu kwenye watu ambao hata ofisi yao hajui iko wapi. Unaambiwa tu tuma hela humu kwenye hii akaunti, baada ya mwezi inaanza kuzaa. Kwa mekanizmu ipi? Hutaki hata kujiuliza, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona watu wengi wanapoteza hata ile principal, yani kile alichoweka. Bora ukose ile faida ambayo alikwambia utapata, lakini ile principal ile iwepo. Kwa mfano kama mtu akiwa na labda ananunua labda anauza mahindi, amejumua sehemu huko, amekuja sokoni, bei imeporomoka, lakini hatapata faida, lakini kile alichonunulia anaweza hata akaamua auze kwa bei ya kununulia ili angalau tu hela yake irudi. Ni hayo tu.
Ndio, shukrani sana. Kwa upande wangu pia naungana na wewe kwamba ni muhimu sana mtu kwanza ukajua fedha unakoweka, yani pata awareness fulani. Na nilisikiliza debate moja alikuwa anaongea Warren Buffett, na akawa ameulizwa kwamba una maana gani unaposema kwamba invest in investment ambayo wewe unaifahamu. Na point alichokuwa ameongea alisema kwamba kuifahamu hiyo investment haimaanishi kwamba lazima uwe umesomea, kwamba kama wewe umesomea umeme lazima uwekeze kwenye umeme kwa sababu umesomea umeme. Hapana, ila tambua operation yake, wana operate vipi, wanapata profit vipi, wanafanya management vipi. Huko kuna, nadhani hii inakuwaga siku zote ni step namba moja ya kuanza kuprotect your money pale ambapo unakuwa una uwezo wa kukielezea kitu. Na ndipo tunaporudi kwenye point yako kwamba watu wengi siku hizi hawataki kujua kwamba una make profit vipi. Anachotaka umwambie ni kwamba nipe 10,000, mwisho wa mwezi utapata 20,000. That's all he wants. He doesn't want to know anyhow, he doesn't want to know why. Na hii ni moja kati ya riski kubwa sana ambazo unaweza ukaweka kwenye pesa yako. Ndicho ambacho naweza kusema kwamba cha kwanza, pointi ya kwanza ya kulinda ambacho uko nacho ni kuwa na information ya kawaida ya kuhusu investment in general, lakini pia kuhusu eneo lile la investment ambalo unataka kuweka pesa yako. Na hapa ndipo tunaporudi kwenye umuhimu kwamba kwa nini tunapaswa kuanza kusoma vitabu, na ndicho ambacho tunachofanya hapa kupitia OQP Community Network. Ndio kwako James, wewe unazungumziaje kwenye hii point?
Yes, na nakubaliana na ninyi, ni pointi muhimu na ya msingi sana kufahamu kwamba unawekeza wapi na hapo unapowekeza, je, kuna usalama gani juu ya fedha yako? So ni fedha umeitafuta, umeitunza, umeweza kuiwekeza, umejinyima mpaka ulipofikia. Kwa hiyo basi ni vizuri mtu ukajiridhisha kwamba hichi ninachokifanya nina ufahamu nacho, nina uelewa nacho, na fedha yangu inakwenda kuwa salama. Kwa mimi nakubaliana na ninyi na pointi mlizoongea, nadhani wote mmezicover, mmecover vile vitu vya muhimu. Kwa hiyo jiridhishe, hata kama hujui hilo eneo basi tafuta washauri. Wapo siku hizi naona wamejitolea hasa kwa huku Tanzania, naona makampuni mengi tu yanahusika na mambo ya uwekezaji na mambo kama hayo, wamejitoa kabisa, wanatoa elimu, wanafundisha, wanashauri. Wengine ushauri ni bure, utakapoanza kuwekeza ndio wanakuchaji kidogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri kwamba hujui, uliza wanaofahamu hilo eneo, wekeza. Wakikuambia bwana hapa hapafai kuwekeza, basi wewe kubaliana nao, kwa sababu hujui. Usifanye tu kwamba unaenda tu kwa imani kwamba hivyo hivyo. Mimi nadhani pointi za msingi hizo.
Yes, uko sahihi. Shukrani sana, shukrani sana. Nadhani hapo amekaa vizuri.
Ndio.
Kwenye fifth cure anasema make of thy dwelling a profitable investment. Na kama unakumbuka hapa sasa alikuwa anazungumza kwamba usiishie kutafuta profit ya pesa tu, lakini kwa ile pesa unayo earn kumbuka kuwekeza nyumbani kwako, watoto wako wapate sehemu nzuri ya kukaa, mke wako avae vizuri, vitu kama hivyo amezungumzia kwenye hii fifth cure. Tukianza na Mr. Goodman, wewe unazungumziaje hii point?
Halo?
Karibu.
Halo?
Ndio, karibu.
Naam. Sasa hii moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi anavyoongelea huyu bwana ni kuhakikisha una eneo lako, kwa sababu kuwa na eneo ndo yani ni moja kati ya vitu ambavyo vina ni prestige, yani kwamba pale kwa mzee fulani bwana, pale kwa nani, ni kitu muhimu ambacho ni inatakiwa uwe nacho, maana mwisho wa siku huwezi ukaishi kwa sijui kwa watu wengine, lakini kwa mimi binafsi sidhani kama nina mpango wa maisha yangu yote kuwa naishi kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo kuna wakati inabidi mtu ufike uwe na eneo lako mwenyewe, unapanda miti pale, yani maisha fulani. Yani jamaa ukimsikiza hapa anasema kwamba ili uwe na furaha duniani, yani kwa anavyoelezea bwana au kwenye hiki kitabu bwana Arkad kwamba ili uwe na furaha duniani lazima uwe na eneo lako la kwako, sio yani sio ulilopanga, lazima uwe na nyumba yako. Nadhani japokuwa anaongelea kwa miaka ya kipindi hicho, lakini kwa mimi nadhani hata sasa hivi hicho kitu bado ni valid kwa kweli. Ni hayo tu.
Yes, ni kweli na mimi pia nakubaliana na wewe. Hii ni moja kati ya point valid sana. Yaani hii ni sawasawa na wale wazee wenye hekima wale wamekukalisha chini sasa anakuambia. Aisee, kitabu ni very different. Yeah, kwa hiyo pia nakubaliana na hiyo point kwamba pia unapokuwa uki earn money, ukitafuta profits, tusisahau kujiwekeza nyumbani, kutafuta nyumba, kwa sababu hii ndio protection ya familia. Wakati unakimbizana na biashara, you have to be sure kwamba nyumbani everything is safe. Watoto wako chini ya roof, na nyumba yako inakupunguzia gharama za kuishi, mke wako ana furaha, mambo yanakuwa vizuri sana. Naomba nisiongee zaidi. James, pia tuambie unawazaje kwenye hii point?
Yes, nakubaliana nayo, ni pointi ya msingi pia ya kuwa na mahali pako, kuwa na mji wako, kwa maana ya kwamba ndio ile investment yako au ile saving yako basi itaonekana pia ina nini, ina matunda. Yaani yao ni kama matunda kwamba huku unatunza, lakini ile sehemu iliyobaki basi inafanya vitu vinavyoonekana. Na moja ya vitu vya kuonekana, hebu kuwa na mahali pako, kuwa na mahali pako, ukiwa na familia yako, ukiwa na mji wako, inakuwa pia ni sehemu ya profits ambazo watu wanaziona au outcome za saving yako, outcome za uwekezaji wako katika mahali panapoonekana. Kwa hiyo kadiri unavyojitahidi kutunza na kadiri unavyojitahidi kuwekeza na kuizalisha fedha, basi usisahau kuwa na mji wako. Ingawa ninafahamu watu wengi wanazungumzia hili eneo, mtu mwingine anakuambia tuna matajiri wakubwa tu bado wanapangisha, wananunua nyumba, lakini hao matajiri wana malengo yao, au mtu mwingine anaangalia katika labda lifestyle yake, anaona kwamba hata nyumba anayonunua, hata hiyo tukisema hiyo nyumba, wengine kuna watu walikuwa wanatania wanasema mbona anaishi tu hotelini, lakini wengine si kwamba Anaishi hotelini kwa wakati huo kwa kupenda, au labda ndo ameamua iwe lifestyle, labda kuna jinsi anavyojipanga, au kwa wakati huo katika investment zake alivyopiga calculation amegundua kwamba kwa sasa hivi nikipanga ni cheaper than, kwa mfano labda haraka haraka mtu ameamua akaona kwamba ainvest kwenye business ambayo ameiamini, ambapo labda ni labda ni daladala, ndio kwamba uwekezaji kwenye labda gari la usafiri, akagundua hapa ndo panalipa. Sasa unagundua kwamba labda alivyokaa chini akapiga hesabu, hivi nikiwa na daladala au nikijenga nyumba, kipi kitaanza kuinenepesha pochi yangu haraka? Akagundua kwamba ni kuwa na daladala, kwa sababu akijenga nyumba ndio ataishi, lakini ndio hela yote itakuwa imeishia hapo, hatakuwa na ya kuanzisha tena. Kwa mtu anaamua basi, ngoja nijipange kwa miaka 5 nichukue daladala ili izalishe, alafu hela nayoipata ndo nijenge. Sasa unakuta mtu anaona mtu kafanya hivyo, anaona kumbe ndo hela yenyewe, kumbe ndo style, bila pasipo kujua kwamba huyu mtu kwa nini kafanya hivi, kwa malengo gani. Kwa hiyo huyu anatushauri kwamba mwisho wa siku lazima tuwe na miji yetu, lazima tuwe na sehemu yetu ambalo ni kama familia, kama eneo ambalo wewe umeamua hili ni kuwekeza. Na ni kweli katika moja ya investment muhimu, investment za viwanja, nyumba ni za muhimu sana, hasa kwa miji kama ya kwetu huku sisi, nchi kama zetu tunapoendelea huku, tumeona huko nchi za watu jinsi gani ambavyo ardhi imekuwa ya gharama. Kwao ni gharama mpaka mtu anaona basi bora tu aendelee kuishi kwenye nini, kwenye hizo za kununua au za nini. Lakini sasa sisi huku kwetu culture yetu inaruhusu, bado tuna uwanja mkubwa, bado tuna ardhi kubwa, tena chipa. Kwa hiyo mi nadhani ni muhimu katika kuwekeza kwako usisahau kuwa na viwanja. Hapo viwanja na nyumba ndio vile tumesema kwa kwetu huku bado vinakuwa thamani. Ni vitu yani ni kama umetunza tena hela. Ukiwa na kiwanja ukawa na nyumba yako ni umekuza hela. Siku ya siku utajikuta hapo mahali panapigwa hata mara 5, mara 10, mara 20, wakati mwingine narudi mara 100. Unakuta sehemu ulinunua miaka 10 iliyopita, sasa hivi unakuta imepanda thamani mara 100, mara 100 ya ile ambayo ulinunulia. Sasa hata ukiuza ukaenda sehemu nyingine unakuwa una faida kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani point ni ya msingi sana.
Yes, ni kweli na pia hata mimi nimejikuta mara kadhaa kwenye hizo discussion ambapo unaona kwamba je, tajiri awe na nyumba ama asiwe na nyumba. Na nachoweza kusema wengi huwa hatujuagi kiukweli. Wengi huwa tunafanya ile kitu wanaita commentary stuff. Tuna comment tu kuhusu tajiri lakini we don't know his plans. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta huyo tajiri ana nyumba yake iko sehemu fulani, yeye yuko eneo hilo kikazi. Lakini maisha yake yanaendelea, lakini huwa hatujui, tuna comment hivyo mambo yanaenda. Lakini kitu ambacho nimeona matajiri wenyewe wamecomment kupitia vitabu vyao, wengi wana comment kwamba usiweke pesa nyingi kwenye nyumba, kwamba isifike pointi unachukua mansion, jumba kubwa vibaya sana linakugharimu pesa nyingi sana, umeona, mwisho wa siku unashindwa sasa kujiinvolve kwenye vitendo vingine vya uchumi kwa sababu pesa yote inaingia kwenye nyumba, umeme, nini nini.
Yes, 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 ni kweli. Yes.
Ila wengi anasema kuwa na nyumba yako ambayo iko cheap. Inafuata Warren Buffett anasema bado anakaa kwenye nyumba yake sijui yatoka mwaka gani, sijui nyumba aliyoachiwa na wazazi wake, sijui yani hajakimbilia kwenye jumba kubwa, lakini he has his own home. Ndicho kitu ambacho pia nimejifunza. Kwa hiyo kuwa na nyumba, lakini usijenge sasa jumba ambalo unataka kumuonyesha kila mtu kwamba sasa you have the money. Pale ndo shida inapokuja. Hapa hapo moja kwa moja tuende kwenye 6Q, anasema ensure a future income. Hii point ina umuhimu gani? Tukianza na Mr. Goodman, wewe unaonaje? Mr. Goodman, uko muted?
Halo?
Yes, karibu. Karibu.
Naam, naam. Halo?
Yes, karibu.
Halo? Nadhani ni kitu cha katika vitu ambavyo watu wengi wanavifikiria ni saizi mtu anaweza kuwa ni kijana ana nguvu, anaweza akabeba zege akafanya nini, lakini ukizeeka inakuwaje? Sio? Kwa watu walioajiriwa kwenye sekta rasmi serikalini huwa kuna ile pension, sio? Lakini ile pension, kuna wakati nilikuwa nasoma kitabu cha Donald Trump na Robert Kiyosaki kinaitwa Why We Want You to Be Rich. Unaona, ukisoma kile kitabu unaona kabisa kwamba pension ni daylight robbery. Yaani ile pension haitakutosha kuishi ukizeeka. Kwanza just imagine ile pension inakaa miaka na miaka, alafu haina ile time value of money. Yaani kama uliweka 10,000 leo, Siku unastaafu wanakurudishia kile kile kiwango. Kwa hiyo yaani ni ile ile mchango wako haijaongezeka hata 1%. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho ni waste cause. Kwa juzi nilikuwa na chat kwenye grupu moja la broker wa Orbit, elimu ya hisa, wakawa nasema ni bora mtu kajitengenezea pension yako mwenyewe, yani kwa sababu hii pension ya kuisubiri ya serikali ni very light robbery. Hela zako zinakaa huko, wanazitumia, wanafanya vitu, lakini mwisho wa siku wewe wanachoenda kurudishia ni kiasi kidogo sana, yani ni hela ambayo imekaa muda mrefu, lakini ilikuwa inazalisha, lakini kile kilichozalisha wewe upati.
Na mbaya zaidi wanasema wanakupangia na matumizi.
Kwa hiyo
Wao wanakuja kuamua wewe unaitumiaje hiyo pesa.
maana ndo ikatokea issue ya kikokotoo juzi hapa sijui nini, lakini kwa unaona kabisa kwamba the best future plan nitakao ujitengenezea mwenyewe, hii sio hii ya serikali.
Yes. Yes.
Ah, okay. Kwa kusema hayo naomba ni na hebu naomba ni kuache mara moja.
Yes. Yes.
Aya.
Nikushukuru sana kwa participation yako.
Ah, nashukuru.
Sawa sawa.
Naona hapa na print.
Mr. James, pia utaniambia mazingira yako yakoje. Mimi niko available kuweza kwenda round nyingine, lakini utaniambia mazingira yako yakoje, alafu tunaweza tukafunga zoezi muda wowote ule ambao tunaona unafaa, ila tunaweza tukaenda pia haraka haraka tukajadili tu kwa chapter kifupi title bila kuingia in details mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia.
Sawa, nashukuru Ezekiel, na hata mimi muda wangu sio nani sana, kwa sababu kuna mtu kana kazi anakuja muda si mrefu, kwa hiyo yamkini akanipigia tena, umeona kama napigiwa natoka natoka narudi natoka narudi.
Aha.
Kwa hiyo labda sasa sijui tufanyie modality gani, labda tumalizie hizi cure hapa alafu tuone kama muda bado utaruhusu, and then labda tunaweza tukaamua tuka postpone tukatafuta tena siku nyingine, lakini kwa haraka haraka nikienda kwenye cure hii ya sita nadhani ambayo tumetoka kuizungumzia, mimi nadhani issue ya insurance ni muhimu sana, na wengi kwa kweli tumekuwa hatuizingatii hii, na katika fedha zetu, katika nini.
Yes. Tukafanya meeting ya pili. Yes.
Yes, makampuni sasa hivi yanaanza kuongezeka, elimu ya bima kidogo imekuwa ngumu sana kwa kwetu Watanzania, wake tunaona kama vile tunaweka tu ile hela ipotee, lakini moja ya kitu nijifunza kwamba wenzetu wengi wamefanikiwa kwa sababu wao wanadili sana na protection first than cure.
Yes. Point kubwa sana.
Yeah, sasa sisi mara nyingi tunajikuta unajenga nyumba ufikirii hata nani njia za kutokea kwa ajili ya wakati wa moto, ufikirii hata vitu vya kutunza moto, vya kuepusha na moto, yani zile hatufikiri kwa sababu tunaona itatokea lini, haitokei, mbona nimekaa miaka 20 haujawahi kutokea moto. Unasahau kwamba moto ukitokea ni siku moja tu, chote ulichokipanda kwa miaka 30 kimepotea.
Definitely. Yes.
Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani muhimu sana kuwa na utunzaji hasa kwenye fedha tunapoinvest, wakati tuna invest, wakati tunaizalisha, basi tuwe na insurance means yoyote ile, kama ni maduka, kama ni nyumba, zikatie bima. Au wewe mwenyewe maisha yako weka bima. Sawa, unaweza ukaona kila siku natoa tu kila mwaka hii hela, mbona sioni ikirudi, mbona sioni, lakini siku ya siku itapokuja kufanya nini, kucover zile expenses au hasara yoyote itakayotokea, ndio utashukuru Mungu kwamba kwa nini nilikuwa na bima. Sasa wengi tumezoea tu bima kwenye vyombo vya usafiri, bima kwenye vyombo vya usafiri, lakini hatukumbuki bima za nyumba, bima za maisha, bima za nini.
Exactly.
Kwa hiyo mimi nadhani ni moja ya point aliyosema hii ya kuinsure your future, na njia nyingine ndio hiyo aliyosema, aliyojadili Bwana Goodman ya uwekezaji ambao uko baadaye utakuja kusaidia ucompensate kwenye maisha yako au hata ya kizazi chako kitakachokuja.
Yes.
Nadhani ni point ya muhimu
Yes. Yes, ni kweli na mimi sina cha kuongezea, labda tu kwenye kupigia mstari ni kwamba nadhani tumekuwa na tabia wengi tunajisahau kipindi ambacho uko kwenye peak, wengi tunadhani kwamba you will be in peak, yani back to the infinity.
forever.
Kumbe kuna point inafika, upende usipende, nguvu zinaanza kupungua, effectiveness inaanza kupungua, activeness inaanza kupungua.
Yeah. Itashuka. Yeah.
Kwa kipindi hichi sasa kunatakiwa kuwa kuna blanketi fulani la kuja kukuprotect.
Yeah.
Sasa na wengi ndio hivyo, unakuta tunajisahau, mwisho wa siku tunaitegemea serikali. Serikali yenyewe ina watu pia ambao unakuta wengi wao hawajielewi kwenye mambo ya finance management. Mwisho wa siku ndio ile wanakuambia ukishaanza tu kustaafu majanga yanaanzia hapo, pressure nini.
Na kadhalika. Tuende moja kwa moja kwenye kiwa number 7 inasema increase thy ability to earn, kwamba jiongezee uwezo wako wa kuongeza kipato. Unazungumziaje tukianza na wewe Mr. James?
Yeah, hili liko katika njia nyingi na nalikubaliana kwa maana ya kwamba tayari tumewekeza, labda uliwekeza katika eneo moja. Kwa hapa kuna njia mbili. Kwanza kuna kuongeza kwa maana ya kuongeza vyanzo vya mapato, vyanzo vya uwekezaji, lakini pia mimi naichukulia kwamba kwa uwezo mwingine wa wewe mwenyewe kujiongeza wewe. Kama kuna skills una lack, ongeza skills ili uwe marketable zaidi, uwe profitable zaidi. Kama kuna vitu fulani fulani uongeze ili vikusaidie, basi viongeze hivyo katika maisha yako. Kama kuna, yani cha muhimu ni kwamba ushaweza njia, ushafika hatua ya kwanza level, tuseme hii ni kama nusu, ushamaliza nusu ya kuendelea kwenye utajiri wa kudumu, ushafika nusu. Sasa ya nusu iliyobaki sasa ni hiyo sasa ya kucheza na vyanzo tofauti tofauti.
Yes.
Ushafanya hapa, umeona vinalipa, umeshafanya hapo, basi ongeza na huku, ongeza na huku. Kama ni elimu, ongeza elimu, ongeza ujuzi, ongeza uelewa, increase, expand network yako, hivyo hivyo. Kwa itafika mahali unajikuta tu mpaka unafika kwenye level sasa hii ya watu wanaita passive income, kwamba wewe hata kama usipofanya kazi lakini kuna hela zinaingia somewhere bila wewe kunini kuhangaika. Nadhani hiyo ndio point kubwa niliyoipata katika hili eneo.
Yeah. Yes. Na mimi nakubaliana na wewe na sina kikubwa cha kuongeza, ila tu labda cha kusema ni kwamba sasa hapa iwe hii ndo liwe jibu lako kwa upungufu wa fedha ambao wewe unaupata, kwamba badala ya wewe tu kutumia pesa ikiisha ukimbilie kukopa madeni, kabla ya kukopa lazima ujiulize kwanza, wewe unaweza ukafanya nini kujiongezea kipato ambacho unapata sasa hivi. Na hii mara nyingi inakuwa ni jibu la muda mrefu. Mkopo huwa ni jibu la muda mfupi, ila unakuja kulijibia kwa muda mrefu na huwa inakuwa ni gharama kubwa sana.
Yeah, inaumiza, ni kweli.
Lakini pia kuongeza ability ya ku-earn kunakupa pia majibu ya pointi ambazo tumesema nyuma. Kwa mfano kwenye kuanza kulipia bima na insurance, watu wengi wana avoid kulipia bima na insurance kwa sababu wanaona kabisa hapa nikilipia kinachobakia humu ndani hakinitoshi. Kwa hiyo kumbe jibu, pigana kuongeza income ili ulipie insurance, pigana kuongeza income ili ununue kiwanja, pigana kuongeza income ili ukiweka 10% pembeni unaona kabisa inalipa.
Yes, sasa. Yeah.
Mambo yanakuwa yanakwenda hivyo.
Yeah.
Mi basi nadhani tunaweza tukaishia hapa kwa leo, tumesha spend saa zima.
Yes.
Nadhani tunaweza tukaishia hapa kwa leo, alafu nitakuja kuorganize meeting ya pili kuanzia kwenye chapter 4 mpaka ambapo tutaishia tena.
Sawa. Meeting nyingine.
Nikushukuru tena kwa participation yako. Labda kama concluding, unashauri nini sasa kwa wale wengine ambao labda hawajasoma hichi kitabu, lakini pia na vijana pia wengine wote kuhusiana na ambacho umejifunza so far?
Sawa, nashukuru sana na kwa nafasi hii, na nishauri tu kwamba kama bado mtu hajakisoma hichi kitabu kwa kweli akisome, kwa sababu kwanza kina principle ambazo ni very basic kama nilivyosema tokea mwanzo, yani ni za kawaida kabisa za kila siku, ni kama vile kinakukumbusha.
Yes.
Alafu yes, hata mwanzoni wakati nakisoma niliona kama lugha hivi wanaoitumia mbona ngumu, lakini baada ya kuendelea kusoma soma baadaye nikaanza kugundua kumbe inaeleweka, inaeleweka. Lakini pia ni kitabu kimeandikwa miaka mingi, kwa hiyo hata kile Kiingereza kilichotumika ni cha zamani, lakini usiache kusoma na dictionary na kugoogle kidogo maana nyingine maneno mengine, lakini mwisho wa siku kwa kweli ni kitabu ambacho kinatukumbusha kanuni za kawaida kabisa za kimsingi za kimaisha kutoka katika hali ya umaskini, kutoka katika hali ya uchumi mbaya, kujikwamua kutoka kwenye madeni.
Yes.
Ni principle, ni vitu ambavyo ukivifanyia ndio unakuja kugundua kumbe watu wengine wanaofundisha vingi wamevitoa kwenye vitabu kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani yeyote ambaye hajasoma hichi kitabu basi akitafute, na siku hizi kwa Watanzania tumepata cha Kiswahili vipo, kwa hiyo basi chukua hata Kiswahili kisome, kama unaona cha Kiingereza kinakuwa kizito.
Yes.
Ndio hayo kwa leo.
Ndio, shukrani sana. Ndio, kwa mimi ninachoweza nikasema ni kwamba natambua watu wengi tuna matamanio makubwa sana ya kusoma vitabu, ila kwa wengi ili jambo limekuwa ni gumu sana kuweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yetu hayasapoti mtu kusoma kitabu kwa mazingira yetu, hasa ya mazingira ya Tanzania, lakini pia ni nature ya binadamu kuprocrastinate, sio tu ya Mtanzania, hata Mjerumani, hata Mchina. Procrastination always huwa ni key problem.
Ipo. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ila issue inakuja ni kwamba mnakuja na tekniki gani kuweza kuovercome procrastination. Kila mtu ana procrastinate, kwa sababu hata pia nimesikiliza kwenye vitabu audio copy za great people kwa kwenye vitabu watu kama kina nani, kama kina Jim Rohn, sijui kina Zig Ziglar, kina Les Brown, wote wanakuambia hakuna duniani mtu ambaye ha procrastinate.
Ndio.
Yes, sasa
Lakini difference inakuja kwamba una overcome vipi hiyo procrastination. Ndio hapo wengine wanashauri kwamba
au wengine wakatoa technique za procrastination kwamba procrastinate lakini katika mfumo ambao unakupa faida, kwamba wewe si unaahirisha mambo, basi ahirisha lile lisilokuwa la muhimu, fanya lile la muhimu, kwamba hiyo hiyo kwenye procrastination, basi procrastination ya yenye faida. Sasa.
Yes. Na kwa upande wetu sisi kama OQP Community Network tumekuja na technique ambayo inatusaidia sana kusoma vitabu. Nadhani pia hata James atasema kwamba hii imekuwa na effect tofauti, kwamba unajikuta unalazimishwa kumaliza kitabu. Yaani tuko kwenye system ambayo tunasoma kitabu kwa pamoja, tunaanza, tunamaliza kwa pamoja.
Yes.
Of course wako ambao wanaishia njiani, lakini pia wako wengi ambao wamenitumia message kwamba bwana, sijafanikiwa kumaliza vitabu vitatu, lakini this time nimeona kabisa hatua ambayo nimepiga kwenye usomaji ni kubwa sana, na nadhani nitawasiliana nao kuweza kuomba kama tunaweza tukaandaa letter of testimony ili wengine muweze kujionea.
Yes. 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 Yes.
Nadhani itakuwa ni vyema na nitajaribu kulifuatilia, lakini it really helps.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Na sio lazima ukasoma na sisi, tafuta hata your friends in class, ofisini, kubaliana nao kwamba guys, ndio tunajua tulikuwa hapa kazini, hebu tujicommit basi kupitia hichi kitabu kwa pamoja, alafu mkimaliza muone namna ambayo mtakuwa mmeenda nayo.
Yes.
Siku zote wanasema mwanzo huwa ni mgumu, ila mkifanikiwa mka pick up, hata gari yenyewe wanakuambia mafuta huwa yanatumika mengi, gari ilikuwa inaanza kutembea, ila ikishakamata mwendo unajikuta nguvu hutumii tena nguvu kubwa ambao kama wakati wa kuanza.
Yeah. Yeah, na kweli kabisa, kweli kabisa. Na yani hata barua ya kwanza ya ushuhuda inatoka tu kwangu kwamba kwa mfano yani haikuwaga kawaida sana kumaliza vitabu kwa muda mfupi huu, lakini sasa ukiangalia ndani ya muda mfupi nishamaliza vitabu vitatu mimi binafsi, pamoja na kwamba OQP tuna viwili, lakini na kimoja pembeni ambacho nakisoma binafsi ambacho vya mambo mengine ambayo nataka, kwa sababu sasa najiona kwamba yani nimechelewa, yani unajua unafika mahali unachelewa sasa, kwa sababu ile hamu ishaingia, kwa sababu unakuta kwamba unapambana na hichi cha OQP, yani najicommit kwamba nasoma cha OQP, lakini nitasoma na cha kwangu, nitasoma na bado kuna sisi waamini wa Biblia au wa imani nyingine, kuna vitabu vya imani na vyenyewe pia lazima uvisome.
I say.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu ndani ya miezi miwili sasa, huu ni mwezi wa pili kwa mwaka huu, hata wa pili haujaisha, lakini tayari nina vitabu vitatu naweza kuviweka kwenye listi kwamba nimevimaliza. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru Mungu na asante sana pia kwa encouragement yako, kwa supporting yako, kwa push, ingawa najua wakati mwingine ni ngumu, naona kama vile watu wa respond, lakini usikate tamaa, watu wapo na faida tunazipata.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo keep it up.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Kwa hiyo hata wewe ambaye umefanikiwa kuangalia hii video mpaka mwisho, kama hauna watu wa kuweza kuungana nao ukasoma vitabu kwa mafanikio, wasiliana na mimi. Bila shaka hii video inasambaa ikiwa na ujumbe na kuna link ambazo nimeweka, kuna mawasiliano ambayo yako hapa. Wasiliana na mimi alafu tuweze kuona tunafanikishaje ili jambo pamoja. Once again nikushukuru sana James kwa ajili ya uwepo wako wa leo. Natambua ratiba zinabana sana, ila umethaminisha hii program enough kuweza kuweka mambo mengine pembeni. Tuwasiliane tena next time. Shukrani sana.
Asante sana, karibu na kila laheri.
Asante sana kwako pia. Bye bye.
Bye bye.